Nimeshafika, kuna uchochoro. Nimekata tena. Niko hapa kwenye msimu uliponiambia.
Hello. Habari.
Sasa vipi?
Salama tu.
Poa.
Kwani chowe lika unaongea nawe kwenye mtandao?
Ndio mimi.
Hello, karibu.
Niambie.
Karibu. Salama, sijui nikitoka.
Poa. Ndio unakaa huko?
Huko ncho nyumbani, ncho nyumbani. Yaani hapo wala sio mbali. Ukitoka hapa tu nyumba nikifuata hii, ncho nyumbani, ncho nipika hapa.
Sasa kwa nini usinifuate huko nilipokuwepo mpaka unanielekeza nakuja hadi huko kuna kibao, mabonde mabonde, vichochoro kibao, usafiri haufiki. Yaani nimekuja na gari yangu nimeipaki huko juu.
Sasa ncho tulipisaliwa ncho nyumbani. Sasa unafikiri utafanyaje?
Mbona ulivyokuwa star huko TikTok mimi nikajua unakaa sehemu yani. Kumbe unakaa huko?
Tatizo unajua mtu anipika wa mule, basi kila mtu anajua bwana huyu na hela, ncho sida iliko wepo. Lakini kumbe mtu mwingine, yani mtu wa kawaida tu, ncho mimi hivi niliko wepo. Umeona?
Sasa sikia. Mimi nataka nikutoe.
Unatoa mimi?
Yaani nataka nikutoe nikubrandi. Hizi ndevu ndevu zote hizi unyoe, uwe msafi. Yaani nataka nikubrandi.
Tatizo wala sio kubulani, tatizo kwenye ndefu hapo. Maana mama Chimwene mka wangu anikisipenda hizi. Yaani tukipi sitoa ndefu hizi ndio unaweza kukuta wiki nzima mimi ndani sipati kitu.
Hii wiki hiyo ambayo yeye akupi kitu utakuwa na mimi. Nataka nikutoe tusafiri. Tena zetu Morogoro.
Anagoro. Yaani itakuwa raha, lakini kwanza ngoja nikaongee naye maana mwanamke yenyewe mkalofi yule. Yaani atakaposema sawa kwa sababu yeye anajua mimi msanii. Sasa nitamwambia nimepata kazi kwenda kusuti sehemu, atakubali. Atakipikubali mimi nikwambia.
Basi sawa, kaongee naye. Alafu mkishaelewana tutawasiliana.
Basi hamna shida. Hamna shida.
Utaweka vocha tutawasiliana.
Niweke vocha hii? Sasa mbona hela nyingi?
Weka vocha.
Mimi hela hii nakula siku tatu na mtoto wangu na mka wangu. Wewe unasema hela ya vocha.
Weka vocha tutawasiliana.
Umetoka huku ulipe kwenda huku. Wewe ulikatokea huku? Yaani toka nilipika mpata mama Chimwene. Yaani hata siku sijawahi kupata busu kama hiyo. Leo mtoto anipijua kunata. Kwanza leo unakwenda kumpa talaka mwanamke gani? Leo. Sasa kama mtoko mtu nikitoka. Mtu anipika kuona mtoko kama huo unajua kweli huyu ametoka mtoko wa mjini. Umeona? Kawangu mama Chimwene
Mume wangu. Hilo begi vipi ukwenda kufua?
kufua. Sasa mimi nichukue begi nikafue wakati wewe mka wangu upo.
Hasa hilo begi hapo linafuata nini?
Yaani begi hili lina mambo ya heri. Unikiliona begi nje hapo, yaani ujue mambo ya miwaka. Kwanza Chimwene kwa.
Wewe niambie kwanza mtoko wa heli unaenda wapi? Mambo ya Chimwene wewe haya.
Bwana mimi nimepata kazi. Wewe mwenyewe unajua mume wako sasa hivi nilika wepo mtaani huko nikipita. Kila sehemu nikipita, baba Chimwene, baba Chimwene, baba Chimwene. Sasa nimepata kazi, msanii mkubwa nikimuita Gabo, unajua Gabo.
Gabo Gabo gani?
Gabo huyu msanii mkubwa hapa Tanzania, alikicheza ngoma, alikicheza movie ile ya Kimakonde, unajua?
Gabo. Unajua sio kwamba namshangaa Gabo. Nashangaa Gabo anahusiana vipi na wewe?
Yaani Gabu umeniita mimi nikachese mufi Morogoro, nipi kwambia hivi sasa hivi. Yaani safari hapa njoo ilike pamba moto hivi.
Gabo kakuita wewe?
Sikiliza mke wangu, mimi sasa hivi mtu mkubwa. Yaani sasa hivi hata nikipita mitaani humu unasikie baba Chimwene, baba Chimwene, baba Chimwene. Sasa mambo yamejipa.
Baba Chimwene unasema kweli?
Sasa nikutanie vipi? Kwanza mimi nipi kuangalia wewe mke wangu lipi kaona rangi hapo hela una. Sasa utakipata hela?
Hey, yani mtaani watanikoma. Unajua watanikoma? Maana tunazidi sisi ndio kuonekana mwisho mtaani.
Na unipijua kuna hata mtoto wewe.
Wanao, yani watanikoma, watanijua mimi ndo mama Chimwene au nani?
Hatari.
Mume wangu wewe.
Kwanza naona rangi hiyo inipi kuja. Yaani kwanza rangi yenyewe ulika wanayo hiyo sasa hapo hujapata hela. Utakipata hela?
Yaani unajua siamini. Yaani siamini kabisa. Yaani si hata nikufanyeje mume wangu, si nikubebe hata sielewi.
Sasa sikiliza hapa tusipoteze muda. Mimi naenda huko alafu wiki moja nakuwa huko kusuti movie huko. Yaani siku 7 nakuwa hapa mimi sipo nyumbani hapa.
Mume wangu si ungekaa siku hata wiki mbili, maana hizo siku sio siku wiki mbili, ungekaa wiki moja unakaa ndogo.
Wiki mbili.
Au wewe unaonaje?
Halo. Yaani mke wangu wewe.
Ufurahishe kabisa.
Sasa basi mimi ngoja niwahi maana gari iko stendi hapo nasubiriwa mimi tu.
Subiri. Wewe unawahi vipi mume wangu hata maombi bado? Ili kama hilo kubwa la hela hivyo mume wangu unaendaje bila maombi?
Na hapo hicho nipi kupendea mke wangu. Hebu fanya maombi. Unajua kitu chochote mpaka kwanza usirikise Mungu.
Uwezi ukaenda Morogoro tu kulupu kulupu, wachawi wengi.
Jambo la msingi.
Kwa hivyo tulia, fumba macho, tunaanza maombi. Tunaanza maombi.
Haya baba.
Fumba macho baba.
Nifumbe macho.
Sasa kumbe wewe unafanya maombi unaniangalia usoni.
Haya.
Tunaanza.
Haya.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako libidiwe, ufalme wako ushuke. Ewe Mungu, nakuomba mume wangu kwa anakokwenda umfungulie milango ya riziki. Maanake mtaani hapa amezidi kutucheka jamani. Yaani Mungu nakushukuru kwanza umefanya mume wangu sasa Gabo kamuita. Huko anakokwenda huyo Gabo akimuona tu mume wangu, yani aone kama sijui almasi imefika pale. Ewe Mungu nakuomba Mungu wewe, nakuomba umfungulie mume wangu milango ya riziki. Maanake jamani kuna wachawi. Kila mume wangu anachokifanya akifanikiwi.
Tena yani kwanza hapo upakasie kweli hapo kwenye wachawi.
Tulia sasa, tulia basi. Ewe Mungu wewe, nakuomba Mungu wangu wewe. Akienda huko akirudi hapa tupate hela, mtoto ndo kasome huko shule za hela maana ziki hizi zimezidi. Ndani kwetu kila siku buku 2500 hamna za vocha. Ili iweje mume inge TikTok atrendi. Sasa Mungu umempa ibahati, basi Mungu naomba umwepushie shari zote huko anakokwenda. Lakini kama anatoa miguu yake hapa anaenda huko Morogoro huko kufanya umalaya. Maana wasanii tunawajua kwa umalaya wasanii. Najua anapotoka hapa lazima atumie chombo cha moto. Maana Morogoro mbali. Naomba kama atapanda pikipiki, atapanda guta, ataenda sijui na basi, atapanda sijui bajaji, atapanda sijui lori, atapanda sijui gari la ng'ombe, sijui atapanda gari la magazeti. Ewe Mungu, naomba kama anaenda kufanya umalaya baba Chimwene hapa, baba hilo gari hilo hata hapo kibali sifike, lipinduke pinduke kabisa. Ewe Mungu, tulia baba, tunafanya maombi, tulia.
Sasa mke wangu maombi gani hayo nikiomba? Maombi gani?
Nani anakuambia mambo mabaya? Wewe si unaenda kushuti? Tulia tufanye maombi.
Sasa njoo maombi hayo. Wewe omba mambo yalika yana neema. Wewe vipi mke wangu? Hebu endelea na maombi.
Baba, vile vile kama nilivyokuwa nakuomba baba. Kama anaenda kufanya umalaya, ufuska huyu baba Chimwene huyu. Nakwambia hata hapo Mkulanga Mlandizi hapa asifike, gari lipinduke pinduke. Yaani sio niitiwe nikachukue sijui katika mguu, sijui kavunjika sijui mkono tukasumbana hospitali. Mimi nakuomba Mungu nipigiwe simu niambie mumeo huko amekufa kabisa.
Hebu kwanza toa mkono. Kwani mke wangu wewe una shida gani wewe?
Yamekuwa hayo tena.
Eh?
Kwa nini baba Chimwene unaenda kufanya umalaya? Wewe si unaenda kushuti kwa Gabo.
Sasa kama nakwenda kusuti wewe njoo uombe mambo hayo nikiniombea.
Kwa nini unaenda kufanya umalaya?
Sasa mimi ndikipi kufa Chimwene nani anenilea? Hebu kwanza sika begi peleka ndani. Rudi ndani begi. Nasema sika begi rudi ndani.
Baba Chimwene kwa Gabo. Rudisha na begi na tunaenda stendi.
Rudi begi alafu upeleke maji msalani. Kwanza hapa nilipika wepo hapa naona kama tumbo yani linaenda spidi.
Unaumwa? Umeona?
Peleka begi ndani. Wewe unajua mimi mchele niliko ufakamia jana ule. Sasa naona tumbo hili limefurugwa. Peleka maji msalani, rudi begi ndani, safari hakuna. Kwani wewe mbona mkumbavu?
Ulipolala ndo tulipoamkia. Hakuna cha Morogoro hapo.